Hivi karibuni kumekuwa na tetesi za nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, sio mahusiano ya kirafiki wala mahusiano ya kikazi wala mahusiano si ya kinini. Inasemekana kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtoto kutokea huko Zanzibari ambaye ni msanii wake chini ya rekolebo yake ya WCB Wasafi, na si mwingine bali ni ZUCHU. So zilikuwa kama tetesi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona mambo yanazidi kuwekwa hadharani. Sasa kuna kipindi kimoja pale Wasafi FM kinaitwa Mashamsham. Watangazaji wake ni yule Dida, lakini pia JUMA LOKOLE yuko mule ndani, na kuna segment right now wameianzisha inaitwa Zandani. Hapo wanafukunyua vile ambavyo vimejificha, zile ambazo ni za chini ya carpet. Kwenye hiyo segment siku ya leo JUMA LOKOLE naona kaamua kuzungumzia huba ambalo linasemekana kuwa lipo baina ya ZUCHU pamoja na DIAMOND. Unaambiwa kwamba ZUCHU anampenda sana DIAMOND according to JUMA LOKOLE. Cause ni mtu wa karibu sana na familia ile ya Wasafi na huenda anajua mambo mengi sana ambayo mimi na wewe hatuyafahamu. Anadai kwamba ZUCHU anampenda sana DIAMOND na DIAMOND huwezi amini hali mpaka amuone ZUCHU. Chakula akipiti kwenye koo, akinywa maji anamuona kwenye glasi, akifanya nini sijui anamuona. Unaambiwa hali mambo ni moto kweli kweli. Naomba tumsikilize hapa JUMA LOKOLE akidadafua au akitupa za ndani hizo zinazohusu huba la DIAMOND PLATNUMZ Simba huyu pamoja na Sukari, Sugar Sukari.
Pita tunaanza na la leo. Umeelewa eh?
Ndio. Dida, kwa maoni ya wengi
Nini? Sio kwa maoni ya wengi. Mlisema tunaanza A B lakini mkakosea.
sasa wewe kwa sababu umeanza A, basi wewe ulikuwa C
Mimi nilikuwa si mkanianza A nilivyokuwa
Ah, wewe kwa si.
Tuka kwanza wewe kwa sababu story yako ilikuwa hot na wasikilizaji wengi walitaka.
Mbeya. Alhamdulillah langu limeniondokea mimi.
Ilikuwa ni currently.
Wasikilizaji walitaka.
Alhamdulillah limejinamizi limeniondokea. Haya twende na jingine.
Okay. Leo bwana, hizi fununu ambazo watu wengi takriban mwezi mzima sasa hivi walikuwa wanaulizana, DIAMOND anatoka na ZUCHU kweli?
Mm.
DIAMOND anatoka na ZUCHU kweli? DIAMOND anatoka na ZUCHU kweli?
Mani.
DIAMOND anamuoa ZUCHU, wengine wanasema DIAMOND anamuoa ZUCHU mwezi wa tatu.
Nimeasikia mie.
Basi kila mtu anasema la kwake.
Mm. Mm.
Hapa ndo tutakuja kulifahamu hivi sasa hivi.
Na ikasemekana mpaka mdoli wa ZUCHU
Kanua DIAMOND.
Mdoli umetoka Nigeria. Sasa Nigeria katumwa nani?
Ulitumwa.
Katumwa Esma apeleke kwa ZUCHU.
Ah, kuna
Sasa wewe sasa usitaki kuuliza maswali. Tuelezee vitu.
sasa mdoli anaweza kuwa ukiagiza kitu Ulaya unaletewa, unaletewa.
Mbona vyangu mlikuwa mnaongea vizima vizima tu hivi kama mnajidadabua dadabua, tuende kazi.
Mm. Mm.
Unajua mapenzi hayajifichi.
Mm.
Ndio.
Mapenzi hayajifichi kama mapenzi hayajifichi, na kila kitu lazima tuweke wazi.
Mm. Mm.
Wewe unayaonaje?
Na hii ndio standard.
Lakini najua anatusikiliza sasa hivi Diamond
Mimi
Mm.
Platnumz, lakini ndio tuko kazini.
mapenzi
Mm.
hizi ni za ndani.
Juma, kama uongei vizuri
Mm.
No, naongea vizuri tu, naongea vizuri tu
nakuona.
Juma, mbona unaenda kama una kigugumizi wewe?
Dida. ZUCHU nakupa ZUCHU.
Juma leo mbona uongei vizuri?
Mbona haupo huru? Be comfortable.
Alafu Juma tunajua unajua.
Tunajua unajua.
Tunajua unajua.
Na nataka kufahamu.
Na tunataka kujua zaidi.
Mimi nawafahamisha ZUCHU na DIAMOND kweli ni wana mahusiano. Yes.
Wewe, ngoja wewe subiri kwanza, subiri kwanza. We subiri Juma, subiri. Umesemaje?
Kwa za ndani kabisa
Mm.
Umesemaje?
ZUCHU na DIAMOND kula mahusiano,
Nani
Wana mahusiano
Nasibu Abdul pamoja
Nasibu Abdul msanii wa Bongo Flava
Diamond Platnumz
na Zuhura,
na
na
na Zuhura.
Zuhura ZUCHU.
Zuhura ZUCHU. Ake Mungu wapenzi wewe.
Wana mahusiano takriban sasa hivi ni mwezi mmoja.
Jamani pambe.
Mwezi mzima huu hapa. Wengi walikuwa wanajiuliza hili swali, jambo la kustaajabisha kwa msanii DIAMOND kuwa na mahusiano na ZUCHU ama ZUCHU kuwa na mahusiano na DIAMOND, kwa sababu ZUCHU binti mzuri, mrembo, mdogo.
Mm.
Kivipi? Wana mahusiano kivipi?
Yani
Au si mahusiano ya ndugu hapa?
au
Maana ukawaida
Mahusiano, wapenzi.
wapenzi.
wapenzi kabisa. Kama alivyokuwa Zari Bosi na ZUCHU, huyu ZUCHU.
Zaribu, Yes,
Yani kama alivyokuwa Tanasha.
Yala.
Yeah, kama Tanasha.
Naiomba serikali kijana apelekwe mbali.
Sasa kicha kwembali.
Mm.
Huyu ZUCHU.
Yes, of course, no doubt.
Na ni muda gani sasa wapo?
Tume
Mwezi mzima na inavyosemekanika kwa udadambo wangu,
Juma.
Mm.
ZUCHU anampenda sana DIAMOND.
Mm-mm.
Na DIAMOND ali mpaka muone ZUCHU.
Yaani je, na sisi mko mpaka vidole.
Ah, ndo maana ile
DIAMOND ali mpaka muone ZUCHU
Umesemaje?
aya.
Kawe nani hali?
karibu yake. Aya, chakula kipiti DIAMOND.
Nani hali? Hiyo DIAMOND huyu jamani, Simba.
Yes, chakula kipiti mpaka muone ZUCHU.
Hali?
Amempigia simu. Mimi nachopenda Zuchu target ambayo ameingia nayo ni binti mdogo, lakini nahisi kama watu wa pwani wana mahaba fulani hivi ambayo
Na Juma.
We juu, hebu we hivi unaelewa, umekaa vizuri,
ya tofauti kidogo.
Mimi nimekaa hapa namsikiliza.
umekaa vizuri juu na nini we Idrisi? Una
Anamkumbusha kufanya ibada. Diamond anaswali sasa hivi.
Alhamdulillah rabbil alamin, mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli.
Anamfundisha kufanya ibada. Kama unaangalia kuna clip moja ya mwaka mpya ile New Year, watu wengi walienda kula bata.
Sasa kwa nini mapigo ya moyo yananienda mimi mbio?
Lakini msanii Diamond aliposti akiwa ameshika tasbihi.
Tasbih.
Tasbih.
Yes, saa 6 usiku ile. Pale alikumbushwa kuswali na Zuhura.
Kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu mwaka mpya.
Mwaka mpya umeuona.
Umeuona.
Kuliko kufungua pombe, kufungua
Mashallah, mashallah.
Umeuona mkono wake Bwana
nini? Umeona, unajua kuna vitu vingine rehma zinafunguka ukiwa na mtu nyota
Zinafunguka.
anayekuongoza njia.
Ndio maana nimeona
anayekuongoza njia kwa uzuri kabisa. Mimi
Maana
nani kama
nimefurahi.
toka umekuwa na Bwana hajaenda kukuonyesha huu ni mswala.
ndio maana
Bwana anakupeleka baa kila siku. Bwana wewe anakupeleka baa every day.
Ndio maana pia, ndio maana nikaona hata ukitaka kuangalia hata itikadi Diamond kabadilika, kumbe hata ile kufuga ni suna.
Kufuga ndevu ni suna ile.
Suna, kumbe sikakumbushwa.
Sasa ndevu zile ni Don Fumbwe.
Ile lakini pia ni suna.
Don Fumbwe ndo kamwambia muonekano na video yake ile alienda kufanya kule Mbeya, hii unachezaje,
Juma.
Unachezaje?
alitaka muonekano tofauti kidogo. Si unajua Diamond ni mtu ambaye anataka kubadilika katika vitu vyake
Badilika badilika.
Juma, yani Idris naona kama
anavyovifanya.
Aya, tuache.
unamtoa mchezoni. Lete vitu.
Kwani ZUCHU.
Hii leo yangu hata ina afadhali.
Zuchu hata mashemeji pia wanamsifu, anajua kupika. Mwanamke jiko.
Mashemeji wakina nani sasa?
Hapo sasa tunamzungumzia Eddie Santos, tunamzungumzia Don Fumbwe, tunamzungumzia
Wakina nani? Momo.
Vibweka hivyo vyote.
Ricardo Momo,
Wewe.
Aya, we mwenyewe.
Sasa mimi sijala chakula chake.
Wewe sema wewe.
Sijala chakula chake, kwa hiyo siwezi kusema.
Juma, mbona una scratch scratch?
Romy Jones
Romy Jones, mawifi zake.
Romy Jones ndio tunazungumzia mashemeji hapa.
anayesifia zaidi nani chakula?
Mpenda kula si unamjua
Nani?
Momo.
Ricardo Momo, kuna mwingine tena hapa.
Ricardo, okay. Wifi zake.
Wifi zake.
Akina Esma.
Anaelewana na Esma vizuri.
Wanaongea.
Anaongea.
Hakuna ubaya.
Lakini Zuchu haja amemnyang'anya nani?
Hajamnyang'anya yoyote jimbo lake. Mara mwisho tunaona Diamond alikuwa na msanii Ali nani yaamini?
Domo huyu.
Unataka kubugi step. Alitaka kubugi step.
Tanasha. Si ndio mara mwisho Tanasha alikuwa?
Jamani, tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala Juma leo.
Tanasha. Tanasha ndio alikuwa na Diamond.
Tena kiko live, kiko live.
Alikuwa na Tanasha.
Sasa ngoja hapo hapo juu. Juma.
Alikuwa na Tanasha mara mwisho.
Kwa hiyo sasa hivi wimbi zito la mapenzi, msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu Zuhura.
Yes. Zuhura Kopa, mtoto kutoka Zanzibari.
Kwa hiyo wale wapenzi
Ni wapenzi takriban mwezi mmoja, sio baya Dida kusema ushangae ushtuke.
mwezi sishangai kwa sababu nashangaa Simba Zuchu.
Mimi nimependa mahusiano. Nimependa mahusiano yao.
Mimi mwenyewe pambe tu.
Nimependa. Pambe kwako kama dada mtu.
Mimi kwa sababu yule ni mtoto wa kike, huyu ni mtoto wa kiume,
Ngoja.
Ndio.
mapenzi ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida. Kwa sio jambo la kukaa kuzunguka zunguka kama Rose Muhando, zunguka zunguka. Jamani kweli?
Sasa watu wanaposema sijui mtangazaji gani ana bifu sijui na Zuchu sijui nini nini, hayo nao unawekaje?
Kuhusu bifu ni uongo bwana.
Hamna bifu lolote.
Zile hamna bifu lolote, kwa sababu hata ukiangalia ukisema kwamba eti walimshtumu kwamba Ali ana bifu na Zuchu, ukiangalia juzi Zuchu amemtag Ali kwenye page yake ya Instagram kwenye post ile video ile aliposti pale akamtagi.
Ni
Kama mtu angekuwa na bifu na mtu, wewe unajua, si unajua bifu ilivyo.
Ndio.
Hiyo nguvu ya kumtagi mwenzio unatoa wapi?
Sasa Juma, turudi kwako. Za ndani tuendelee.
Kwangu mimi sasa. Za ndani tumebahatika kama Mashamsham kuzungumza na watu wa karibu wanaomzunguka Zuchu.
Ndio maana Zuchu akikaa kwenye nani sasa hivi status ile nyimbo ya Diamond, nyamaza, ile nyimbo ya Diamond yote anaimba Zuchu
Zuchu kapewa dola jana juzi sijui.
Anaimba.
anarembua.
Kwanza alivyokuwa Nigeria alikuwa anapiga I Miss You ya Rayvanny ile.
I miss you sijui nini nini nini.
I miss you, ile walishirikiana.
Sasa ona mtu wewe mpenzi wako unamwandikia kitu gani?
Ndio maana nani, ndio maana Romy Jones kuna vimaneno anatia kumbe anaelewa.
Anajua mchezo mchezoni.
Mama kama sitaki Juma, sitaki Juma, sitaki
Huyu hapa na mdoli wake tena katupostia. Katupostia na mdoli wake kabisa.
Sasa hivyo
Juma, mbona
Sasa hivi.
mdoli.
uelewi?
Mama kasema hataki.
Mama kasha kwamba mtajijua wenyewe, kijana boti, kijana ndege, mtajijua.
Unajua ukiwa
Na kuolewa sio leo mimi, anaolewa Yesu.
wenyewe. Muulize ni mwenyewe.
Sasa nasema Juma sitaki ukome.
Ni Nimemtafuta kakake na ZUCHU, lakini simu zilikuwa za moto pia jana. Ehe, lakini sikukomea hapo. Ehe, kwa sababu Watanzania wanataka kusikia radha. Je, kweli bibi ZUCHU Zuhura anaolewa na Diamond? Na huyu hapa tulimpata mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Huyu ni dada yake na Diamond, anaitwa Esma Platnumz, na tulifanya naye mahojiano bila mwenyewe kujua kama namrekodi.
Mtume simama.
Lete BFF.
Mi najua kwamba yule ni bosi wake, na hata nikionaga kipindi cha nyuma nilikuwa naona wanaitana bosi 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 bosi.
Ndio.
Hayo mambo mengine mi siyajui.
Oh!
Kwanza mimi mwenyewe naona maajabu, mtu wa bosi wako ametembea.
Lakini wimbo mpya wa ZUCHU umeuona eh?
Wimbo mtamu
Umeusikia? Umeusikia hapa, nimeona viuno vyako vile vya Kibantu wewe.
naupenda.
Dada hatari wewe.
Mimi nyimbo sio, mi nyimbo za ZUCHU zote, yule msanii wetu, unaelewa.
Eh? Ndio, ndio.
Kwa hiyo na kama msanii wetu nyimbo zake zote mimi sijawahi kuichukia, na ana nyimbo nzuri mtoto wa watu, anajua kuimba. Lakini hayo mengine ndugu yangu siyajui, ndo kwanza nasikia kwako. Labda ndugu yangu wewe ndo unidokeze, kwani ni wapenzi kweli?
Sasa sisi si vitu vya familia, lazima tuulize mambo ya harusi, tusije tukakosa kutoa mchango tukalaumiwa.
Nasikia tu Insta.
Esma.
Sasa ngoja nikwambie, labda mimi sio familia yao, mimi mwenye familia hayo mambo siyajui, nasikia kwako wewe, familia ya pili. Labda wenzetu mmetuficha, na labda kweli wapenzi, lakini mimi sina uhakika huo.
Zari akiona hii Zari si atachukia kweli? Maana Zari anampenda Diamond.
Sasa naona wale mtu na bosi wake, na mimi upande wangu naona mtu na bosi wake. Hayo ya mapenzi labda anafanya wenyewe siri, mi sijui.
Lakini ikitokea kama kweli upo radhi?
Ikitokea watajua wenyewe, kwani mimi jamani, mi ndo mahusiano ya watu nashikamie? Raha wanapata wenyewe, utamu wanapata wao, mi nichukie mie wapi?
Wewe tumswalie Mtume.
Mi chochote hewala tu.